Yote mikubwa unayoijua yote ile imejaribu kukichambua ili ibara niliyokusomea hapa chini. Kwa hiyo mimi kwa aspect ya kwanza ningemwambia mtu akaniambia mwandikie rais wako statement, ningeandika katika aspect hiyo ya kutizama na ningeonyesha kwamba pale kunapokuwa jambo ambalo sio sahihi tunalikemea ndani ya nchi yetu, na likitokea nje ya nchi tunalikemea. Lakini kwenye swala la kidiplomasia ningeomba nisiende kulizungumza kwa sababu kwanza ni swali ambalo ni pana, lakini ni swala ambalo tuliache katika privilege ya mamlaka husika. Ila mimi nilichozungumza tu ni katika ile haki ya kuishi na haki ya kuheshimu misingi ya kidemokrasia na kikatiba.
Nakushukuru sana Wakili Boniface Mwabukusi, muda wetu umetutupa mkono. Tunapokuwa tunaelekea ukingo wa mazungumzo yetu, tunaelekea sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu 2025 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tumeshuhudia kauli mbalimbali za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile viongozi wa serikali wakitoa hadharani kauli ambazo zimeonekana kwa namna moja ama nyingine ni ukiukwaji mkubwa wa haki tu za kiuchaguzi. Mfano, tulimsikia aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Longido alitoa kauli yake. Tumemsikia vile vile aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano ndugu Nape Nnauye. Tukamsikiliza vile vile mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Lindi Paulina Ninje naye akizungumza, lakini viongozi mbalimbali wa UVCCM wakitoa kauli chonganishi zaidi. Tunapoelekea sasa kwenye uchaguzi, kauli kama hizi unazitazamaje? Je, huenda yakaharibu uchaguzi?
Mimi nilieleza toka mwanzo na ulikuwa ni maoni yangu kwamba sheria ya uchaguzi ile haijabadilishwa. Waling'ofoa tu kifungu cha 74 wakakipeleka kule, wakatuanzisha kitu kinachoitwa tume huru. Na sasa hizi kwa sababu kesi iko mahakamani, na katika aspect hiyo sitaki kuongelea nini, lakini ninachoweza kuzungumza kwamba uchaguzi ni hatua muhimu katika ujenzi wa taifa, na sioni umuhimu wa kukimbilia hatua hii kama hatujaweka vizuri. It is a gambling. We are trying to gamble. Na wananchi wameumuka, watu wana hasira. Uzuri sisi tunazunguka huko chini, tunaweza tukakimbilia kitu baadaye tukashindwa tunaweza tukawasha moto kwa nia nzuri tu ya kuchoma nyika tulime, bila kuzingatia nguvu ya upepo iliyopo katika eneo, na moto ule ukatuzidi.
Uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa kwa kiwango kikubwa wapinzani walilalamika ya kwamba uliharibiwa kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile hata uchaguzi wa 2020 nao walilalamika ya kuwa uchaguzi huo uliharibiwa sana. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, nafasi yenu kama TLS ni hupi ili kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na uchaguzi bora, uchaguzi ambao itampa yule aliyeshinda akatangazwa, yule ambaye ameshindwa akaachwa?
Kwanza niseme tu ukweli kuhusu swala la utangazaji wa uchaguzi, hatuwezi ku affect kwenye quantification kama TLS kwa sababu hatuna mandate. Kwa sababu tuna uchaguzi wa rais, unaambiwa tume ikishatangaza imetangaza. Tuna uchaguzi wa wabunge, baadaye unaweza kwenda mahakamani. Ila sisi TLS tunajitahidi kufanya jambo moja. Sasa kwa uchaguzi kupitia ile tunaita qualitative process, ile michakato ya ujazaji fomu na urejeshaji wa fomu na watu waliowekewa mapingamizi. Tuko na Mungu akitujalia kupata fedha, ni kusudio letu angalau kila vijiji kadhaa au kijiji kiwe na wakili anayewasaidia watu kujaza fomu na kujibu pingamizi, sio kuweka pingamizi, kujaza fomu na kujibu mapingamizi. Yaani maana yake nini? 2019 karibu 100% ya wapinzani walionekana hawajui kujaza fomu. Kwa hiyo tukafikiri kwamba mwaka huu kama tutapata fedha, tunajaribu kuomba kwa wadau mbalimbali, hata vyama vya siasa vitakavyotaka tuwasaidie kwa human resource, kama watawawezesha, sisi tutakuwa tayari kufacilitate hilo. Kama TLS nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha watu wasitolewe kwa mapingamizi ya kiufundi, wakashindwe kwa kupigiwa Kura kwenye sanduku la kura. Lakini kwenye swala la kutangaza matokeo hilo tunamwachia Mungu, kwa sababu mimi ninavyoona tuko pale pale, hakuna tulichokibadili katika kuhakikisha hilo eneo linakuwa salama zaidi.
Katika maandamano haya ambayo tumeshuhudia jana, tuliona mtumishi wa umma ambaye ni rais wa mkuu wa mkoa wa Arusha, Bwana Paul Makonda akiweka picha ya mwenyekiti wa Chadema Mbowe kwamba amepata taarifa ya kwamba yupo Arusha na akamkaribisha Arusha, yeye akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Ghafla tukamwona Mbowe akikamatwa Magomeni. Hii inaashiria nini katika matumizi mazuri ya ofisi ya mkuu wa mkoa?
Yeah, samahani, mimi naomba niseme hivi. Mimi ukiniuliza kazi ya mkuu wa mkoa sielewi mpaka leo. Ukiniuliza kazi ya mkuu wa wilaya sielewi. Na hata mimi ungeniambia niwe rais leo, wala sitahitaji ushauri. Yaani ukaniona mimi ni rais, jua hakuna mkuu wa mkoa wala wa wilaya tena. Yaani ni nafasi ambazo wana haki ya kufanya hivyo. Unajua ukikaa kwenye sehemu ofisi ambayo hamna kitu, utafanya nini sasa? Ndio maana utakuta huyu anaenda kugombeza akina mama, huyu anaenda kutisha huku, huyu anaenda kufanya usanii huku, huyu anazunguka. Kwa hiyo mimi ninachofikiri tu hizo ofisi hatuwezi kuzizungumzia sana kwa sababu hazina kazi maalum inayohusiana na wananchi, ambao mwananchi ukiniambia nieleze kazi nne za mkuu wa mkoa, hata wewe na ubobevu wako wa waandishi wa habari hutanitajia. Sasa mtu wa namna hiyo akifanya lolote ile ni sawa sawa tu. Hata akisema akidanganya ni sawa sawa tu, asipofanya lolote ni sawa sawa, kwa sababu yeye ni sawa sawa na chochote kitu kisichokuwepo. Kwa hiyo hakina affect yoyote. Kwa hiyo tukianza kukimbizana nao ni kupoteza tu focus, kwa sababu hana kazi, utarajia afanyeje? Kwa hiyo atafanya tu tukio lolote, akikosa atawafuata hata bodaboda wagombeze, huyo atawafuata mama ntilia wagombeze. Ndivyo tulivyo. Kama unavyoona kila sehemu ni kila mtu anajaribu kujionyesha, anatikisika.
Wakili
Lakini mimi kuhusu hilo siwezi hata kulizungumzia, lakini mimi ningemshauri Mbowe, kama ningekuwa mshauri wa Mbowe ningemwambia tu for the purpose of record na kuwajibisha, angempeleka Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma ili kuondoa ukora kwenye ofisi za umma. By the way, yani ndio ningemwambia tu kwa kumpeleka kule, lakini otherwise mimi nadhani tu ni sawasawa na kujaribu kupaka rangi upepo.
angempeleka Makonda.
Yaani ni watu ambao mimi naona tuwaone tu. Mimi hata leo niambie hakuna mkuu wa mkoa sehemu yoyote ile wala mkuu wa wilaya, there is nothing will happen. Hakuna shida yoyote itakayotokea, nchi itaenda vizuri. Cha muhimu kuwe na madiwani, wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi kwenye wilaya zao. That's more than enough.
Wakili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.